Zaidi ya wakulima 2,000 kutoka sehemu mbalimbali kaunti ya Tharaka Nithi siku ya leo wamekusanyika kwenye Chuo Kikuu cha Chuka ili kupokea mafunzo kuhusu mbinu za kilimo kuanzia upanzi wa miche hadi mavuno na lengo la kuhakikisha pana pesa mfukoni. Hatua hii imetokana na ushirikiano kati ya Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki, Chuo Kikuu cha Chuka na serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Chuka Profesa Henry Mutembei ni baadhi ya viongozi waliohudhuria mafunzo hayo.
Eastern African Grain Council iliposhirikiana na sisi Chuka University na Tharaka Nithi County, vile tunaweza leta wakulima wetu hapa wasomeshwe venye wanatunza mbegu zao kutoka kwa mbegu mpaka chakula yenye wanauza na yenye wanaweza kupata wakule chakula na wawe na pesa mfukoni.
Naibu gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Bwana Nyaga Muisraeli aliwakilisha uongozi wa serikali ya kaunti kwenye mafunzo hayo.
Go, wewe ni mkulima, hakikisha wa kwamba unafuata new technologies, na nimeona zimeletwa hapa siku ya leo. I would ask our officers to ensure that you decentralize this technology to our dear farmers. Watu wetu wafundishwe wajue kutekeleza na kutenda majukumu yao kupitia these new technologies.
Wakati huo huo, Profesa Mutembei ameshukuru serikali ya kitaifa kufuatia ufadhili wa karo kwa wanafunzi.
Tunataka kushukuru His Excellency Dr. William Samoei Ruto kwa sababu anatu support na anasupport nyinyi na watoto wenu kulingana na vile alisema. Sasa funding itakuwa mtoto akiapply hapa, kama hauna pesa usiseme pesa ni mingi. Wewe ambia mtoto wako mukae na yeye akiapply hiyo loan na scholarship polepole. Kama uko na watoto 10, mwambie sema sisi tunafunza watoto 10. Kwa hivyo hatuna pesa. Kama kuna shinda hapa na pale mnaandika, ukiweka mzuri, serikali itasimamia mchango yako ya school fees karibu 90% kwa mwaka.
Nikiripotia Chuka University Radio ni Temerika Baka.